Everybody, it's your boy Abdallazaa.
Viva ni boy Van isikaka Souza, we taking over as usual. Van is your boy. Kama kawaida tupo katika video reaction. Kama kawa as usual, last time tulikuwa na RK, Alikiba na Seduce Me, tukaja kufanya na Patoranking na featuring Diamond Platnumz. Sasa leo episode number 3.
Love you boy. Tutakuwa tunafanya video ya Mr. Simba
Simba mwenye Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu D, au sio? Katika nyimbo yao WCB nzima inaitwa Zilipendwa.
akiwa hapo ndani Harmonize, Rich Mavoko,
Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Queen Darleen, Maromboso.
Lava Lava, Quinta.
So tunataka tuicheki video hii hapa na hatuna team, so tunahitaji kubalance. Tumefanya na Alikiba, leo tunataka tufanye na Diamond ili tumalize, kwa sababu kuna watu ambao wameandika comment zao kulalamika kuhusu Alikiba su nini. Sasa tunafanya na Diamond, watu wameiomba, itabidi tuifanye, ila kumbuka we got no team.
Kitu kimoja, usiweke chuki kabisa.
Let's have fun. Let's have fun. Usiwe na timu, tuangalie video, tuseme ukweli ukopo kwenye video. Tuna react the way tunavyo react. We react as you can, but leave your comment kama kuna mapungufu, makosa, ushauri, leave your comment. Don't forget to subscribe as usual. Always subscribe. Please, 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 you have to subscribe. So, let's watch this video. We don't have to waste the time right now.
Let's do this.
Let's watch it. Yeah. Boom.
Naanza na mkwara hiyo. Timu nzima tu ampiga mawigi ndugu yangu.
Ana mambo.
Pandikizo la maza.
Pashaboko anaitwa.
Eric.
Eh bwana wewe. Kuna mtu nimeona Instagram anakuambia amevaa mawigi ya Zari. Sasa sijawahi kumuona Zari kavaa mawigi kama haya. Watu wana majungu sana. Ila mshikaji kapendeza sana na nini.
Nani? Asi kavaa suruali za kike. Ah, mjomba na nini na baka huyo.
Sasa hilo tatizo langu bwana, Mwarabu bwana anabaka wapi mshikaji wangu?
Mwarabu.
Mwarabu anabaka mtu hajavua nguo. Sasa si uziguaji, mwenyewe hajavua suruali. Mwarabu ana matatizo kweli rafiki yangu.
Sasa mjomba Rayvanny anauza kahawa, sio?
Naona hivi kipande hichi chenye kitambaa nyuma na nguo Diamond amevaa nyeusi. Iko.
Hichi sikaiba kwa Wizkid chama.
Wizkid kabisa style ile kwa nyimbo ya nini ile? Come Closer, Come Closer featuring Drake.
Wake na Drizzy.
Yeah.
Kishungi hicho ama.
Mpira na pili, Zani na Nyerere. Ah, jamaa anazingua msasa anapiga elfu moja afa kwamba zilipendwa. Piga msasa moja zilipendwa. Ah.
Mbao pia zinamshinda kukata huo.
Aya.
Video sio mbaya, lakini nasemekana idea nani na Matonya ino.
Ah, Matonya chana, Matonya chizi. Sasa zilipendwa Matonya kaiba nini? Hebu tuangalie video kwanza chana wengine.
Dada na manyele yake hapo.
Unajua kipande ameiga kipande cha nani? Kuna nyimbo moja ya Ashanti.
Na kuna ino nyingine ya nani, Jennifer Lopez ama?
Si ndo umechanganya, mimi najua ya Ashanti bwana. Nadhani Ashanti au J-Lo, kitu kama hicho kuna kitu. Nitakiweka watakiona.
Hizo ni zama za kale.
Rich Mavoko pale alipendeza sana, kaimba poa.
Munde mwenyewe pia amependeza, ameua.
Naona hivi hii background ya vitambaa hiyo amechukua kwa Wizkid direct yani.
Ah, kwa hivyo wizi sio?
Yes, unaona wamevaa background ya kijani na nguo za kijani. Wakivaa nyekundu, nguo za nyekundu. Ah.
Asa ile fuko lake ndo ameshonesha suruali ama?
Ile mifuko inaitwa Ghana Must Go, Ghana Must Go inaitwa Ghana Must Go hiyo mifuko wa popo wanaita.
Sasa ina maana ndo kashonesha suruali ama?
Hapa sijaelewa kwa Harmonize inahusu nini, historia yake. Zilipendwa. Zilipendwa. Nyimbo poa.
Amevaa mabuti yake ya mgambo hapo.
Labda kwa vile kuchezeka nina fit kila sehemu.
Sio mbaya, sio mbaya. Kazi nzuri.
Ah, Ila sasa huyu nani unaye wigi lake vipi bwana? Unajua Malomboso na nani na huyu Lava Lava mawigi yao kama vyote. Sasa mawigi hata kama jana zilipendwa sio vituko kama hivyo jamani.
Watu wana visu ndugu yangu. Ina maana watu wa zamani watu walikuwa wana miafro mitifu.
Ah, sio kiivo bwana. Zamani kwani tunauliza zilipendwa gani bwana? Zilipendwa. Zilipendwa. Ah, hizo afro za kichogoni sija kuziona hizo. Ah, yes. Ah, mzee sauti yake kali kweli jamaa.
Mjomba anavyoimba utasema kaswida bwana. Kama madrasa vile.
I hope mbele atachange huko. Mzamiaji kakaa bichi mbona zamii sasa. Ah, sasa unawezaje mtu aliyekufa zilipendwa na mjelajela zilipendwa jamani?
Asi ndo zilipendwa.
Tuseme kwa tuseme na mjelajela rest in peace. Safi sana. Ndio. Ah. Bwana. Ah, chizi kaua kabisa wasafi. Ah. Ah, alafu Diamond style hii anairudia kila nyimbo kwenye kidogo dogo. Unajua kaiba kwenye nyimbo gani?
Nyimbo gani?
Kaiba kwenye nyimbo ya P Square, nyimbo gani ya zamani kwenye magari magari ile.
Sijui noise noise.
Nadhani itakuwa noise, itakuwa noise. Eyo, hiyo ndio video yenyewe tushaicheki ya WCB kundi lao nzima.
Yep.
Tumeangalia video jinsi ilivyo na hiko ndo tulichokiona. Tulichokiona humo bwana, nadhani nyinyi mmekiona. Sasa tunataka comment zenu mtuambie imekuwaje.
Usisahau kushare.
Ila mzee Diamond humo kumtaja Ndanda Kosovo afu kusema zilipendwa, hiyo kama disrespect mimi naona mimi, au sio? Chengine video iko kali, inachezeka, inafiti kila idara, yani imefiti kila sehemu kwa sababu hakuna content ya msingi ambayo kilichoimbwa kikaendana na video, ila wamejitahidi wamefit sana.
Sio mbaya.
Yaani inaendana na ina chochote zilipendwa yani. Hata zile video zilizopita tulizoziachia zilipendwa. Hiyo ndio WCB bwana. Muhimu, don't forget to subscribe. You have to subscribe video.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali subscribe kwa video gani kama hizo.
Tunachambua video kali vile vile, unaweza kutupa ushauri tufanye video gani ambayo tuifanye reaction. Leave your comment, subscribe, share, like, hate, msikose ku dislike vile vile.
Share kokote kule Facebook, Instagram, everywhere.
Everywhere, everywhere, everywhere. So thanks so much. Call me Vani as usual.
It's your boy Abdallazaa.
Tunasema kaboom, ciao ciao.
Without ciao.
Aria.